Mama mwenye umri wa miaka 35 aliyefahamika kwa jina la Hadia Othman, mkazi wa kijiji cha Kanga, amepigwa mapanga na visu sehemu za kichwa na mbavuni hadi umauti kumfika katika kisiwa cha Tembo Nyama, kijiji cha Banja. Mawio imefika hadi sehemu ya tukio na kutaka kujua sababu iliyopelekea kifo chake na kuzungumza na mwenyekiti wa kijiji cha Banja, Khatibu Makungu. Ameeleza wivu wa mapenzi inadaiwa ndio sababu ya kifo hicho, kwani aliyefanya mauaji hayo alimwacha mke wake akiwa anadai marehemu ndio sababu ya kuachana kwao.
Kwamba alioa, kuna mwanamke alimuoa. Ona sasa alivyomuoa wakawa wamekorofishana, kila mtu akawa yuko kwake, akadaidai yule bwana mpaka yule bwana akasababisha ile madai yake, akaja kumpiga, akawahi kumchoma visu yule mkewe. Hasa na huyu dada huyu, ilo eneo aliyoolea yule jamaa yule, na walipo na huyu dada alipokuwa anakaa ni jirani kabisa, yani ni nyumba ya kwanza wastani kama mita 100 kutoka kwenye nyumba ya huyo aliolea yule jamaa. Wanahisi labda wana huyu ndo wanasababisha labda pengine wake kuwa wanakorofishana.
Aidha, Makungu ameeleza ya kuwa Khatibu Ibrahim maarufu Tope mwenye umri wa miaka 47 ndiye mtuhumiwa wa tukio hilo, lakini bado hadi Mawio natoa taarifa hii hajajulikana wapi alipo na jeshi la polisi linaendelea kumsaka.
Baada ya kupata maelezo hayo sasa, na sisi tena ndo tukawa tumetuma watu wa kumtafuta yule bwana, wakawa wamehangaika jana ile kwa jioni sana, wakahangaika pale kwenye kuanzia saa 11 ile hajamuona.
Pamoja na hayo, amewataka wananchi kuzidi kuimarisha ulinzi na usalama katika kijiji chao, kwani wahalifu wa namna hiyo sasa wanaonekana kuwa wengi kisiwani Mafia.
Matukio kama haya yanakujitokeza kwa kweli, hili kwa kwetu sisi ni tukio la kwanza, unaona, na kuna watu ambao wanaingia sasa hivi bandarini mwetu, unaona, wageni wanaingia kama wavuvi, unaona. Kwa hiyo tujitahidi sana tuwe tunafanya ulinzi na kuwatambua watu wanaokuja katika maeneo yetu.
Nikiripoti kutoka kijiji cha Banja kisiwani Mafia, Hadija Waziri wa habari za Mawio.